Mwanadamu ana kasumba ya kila hatua anayoipiga anazidi kukata tamaa, hatua moja baada ya nyingine, lakini pasenti ya kukata tamaa, pasenti ya kujishusha thamani, pasenti ya kuonesha udhaifu huwa inachukua kasi kubwa kuliko ile pasenti ya kila siku kuongeza spidi ya kufanikiwa. Ndio maana ukijaribu kuwachunguza wanadamu wa leo na wa kesho na wa kesho kutwa, unakuwepo utofauti. Mwanadamu anapoanza kutafuta mafanikio huwa anajituma sana. Mwanadamu anapoanza kupiga hatua kwenye maisha anaanza kwa speed, anaanza kwa nguvu, anaanza kwa kujituma, anaanza kwa kuonesha ile nguvu ya juu sana ili afike hatua fulani. Lakini cha kusikitisha ni kwamba anapofika hatua fulani kwenye maisha anaanza kurudi chini, anarudi chini hadi anakuja anapotea kabisa. Ndio maana jaribu kupiga picha mtaani kwenu, utashangaa kwamba watu wengi walioanza vizuri sasa hivi wamefilisika. Watu wengi waliokuwa ni matajiri sasa hivi hawana fedha kabisa, wamebaki ni empty pocket, hawana fedha, wamefilisika, thamani yao imeshuka. Lakini ningependa ujiulize, je, ni nini haswa huwa kinawashusha thamani wanadamu? Halafu je, ni nini haswa huwa kinachangia mpaka thamani yao ishuke? Na je, kwa nini inatokea na nini wafanye ili waweze kuzidi kumaintain na kuzidi kupanda hatua na madaraja kila kukicha, ila sio kushuka chini? Kanuni hizo ni kanuni za mafanikio, yani ni kanuni za mbili mbele moja nyuma, yani mbili mbele moja nyuma, ikiwa na maana gani? Kwamba kwenye maisha ya mwanadamu huwa inafikia hatua kwamba unapopiga hatua mbili unajikuta unarudi nyuma. Sasa wengi wao huwa wanajikuta wanapoenda mbele wamepiga hatua mbili alafu wanarudi nyuma hatua kama 5 au 10. Lakini mimi kanuni ambayo nataka nikufundishe kwamba ni kanuni ya mbili mbele moja nyuma, kwamba kila hatua unayoipiga kwenye maisha lazima ukumbane na vikwazo, lakini kile kikwazo usikipe nafasi kubwa ya kukurudisha nyuma na kushusha ile thamani yako, kwamba ninapopiga hatua moja mbili, bora hata kama nimepata kikwazo kwenye maisha nirudi hatua moja, lakini nizidishe mbili zaidi, hapo utaweza kufanikiwa. Lakini unapopiga hatua mbili mbele alafu nne nyuma, ina maana pale unaelekea kupotea kabisa. Ningependa thamani yako uzidi kumaintain, ningependa ile thamani na nguvu uliokuwa nayo mwanzo izidishwe. Hapa duniani hapaogopeshi, ila vipo vitisho tu na vikwazo ambavyo uwezekano wa sisi kuvivuka na kupiga hatua inawezekana. Kile kitu ambacho unakiogopa kwamba kitakuharibu, kitakuua, kitakushusha thamani, kile ni feki, hakina nguvu, hakina uwezo wa kukuzuia. Ila sisi wanadamu huwa tunaweka mawazo yetu kwamba uwezekano wa sisi kuferi upo. Kumbe kuferi ni mawazo ya mwanadamu ambayo yanatengenezwa ndani ya ubongo kwamba mimi sasa nilipo sasa hivi sina uwezo, nilipo sasa hivi siwezi nikapiga hatua, nilipo sasa hivi nimefika mwisho. Kumbe yale ni mawazo tu ambayo sisi tunajijengea, ila siyo uhalisia. Uhalisia ni kwamba wewe ni wa thamani, wewe utapiga hatua, wewe utafanikiwa, wewe utakuwa tajiri, wewe utakuwa wa thamani, wewe utazidi kufanya mambo makuu na ya thamani sana hapa duniani. Ila siri mojawapo ni kuzidi kukomaa, ni kuzidi kujenga mawazo positive, ni kuzidi kujiona wewe wa thamani, kujisifia na kujiona wewe unafaa, una nguvu, unao uwezo wa kupambana mpaka mwisho, hata kama vikwazo viwe vingi. Maisha ya mwanadamu au maisha unayoyapitia mwanadamu siyo njia iliyonyoka, ina mabonde, ina milima, ina minuko, ina tambarare. Kwa unapopita kwenye bonde, usibaki kule, jitahidi uvuke Kuna sehemu kule kuna tambarare utaweza kufika na kupita kirahisi sana. Ningependa usiwe ni mtu wa kukata tamaa. Ningependa usiwe ni mtu ambaye unajishusha thamani. Ningependa usiwe ni mtu wa kujiona mnyonge usiyeweza. Ningependa ujione wewe unaweza, hata kama dunia inasema huwezi, hata kama watu wanaona wewe si wa thamani, hata kama kila mtu unayemuona unaona yeye ni bora zaidi yako, lakini thamani yako ni kubwa zaidi ya kitu chochote. Thamani yako ni kubwa zaidi ya mtu yeyote. Thamani yako ni thamani ambayo itakufanya wewe ufanikiwe na ufike mbali. Ni namna kuona wewe leo unaanza kufanya kitu, biashara ulioiacha leo nakuona unaianzisha, kazi uliyoipuzia naona leo unaanza kupambana ili upate mtaji, kazi ulizozidharau hata za kusambaza mayai, za kuanza kutembeza au za kuata mama ntilie, naona ukizirejea na kuanza hatua moja baada ya nyingine. Vijana tusijisahau, wazee ndio muda sasa hivi wa kupambana, kwa sababu tarehe ya mwisho wetu haijulikani. Thamani ndio inayojulikana ambayo itatufanya sisi tuwe wa thamani hapa duniani. Ni mwalimu wako, ni mkufunzi Johaness John. Usisite kusubscribe kwenye channel hii, hakika thamani yako itazidi kuongezeka siku hadi siku. Asante sana.